Kampuni ya Huawei imefanikiwa kuwekeza zaidi ya dola za Marekani milioni 23 kwenye sekta ya nishati ya jua barani Afrika, ikiwa ni moja ya jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yamesemwa na rais wa kampuni hiyo kwa nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, Xia Hengsheng, kwenye mkutano wa wadau wa nishati ya jua nchini Tanzania, ambapo katika hotuba yake amegusia namna ambavyo akili bandia itakuwa tishio, huku akitaja mabadiliko ya teknolojia katika kutengeneza nishati safi, jambo litakalofanya uwezo wa kuzalisha umeme kuongezeka kuliko hivi sasa.
In the coming 30 to 50 years' time,
Ndani ya miaka 30 hadi 50 ijayo, duniani kote mabadiliko ya akili bandia yataongezeka. Kwenye uvumbuzi wa teknolojia hii duniani, inalenga kujenga mifumo mipya katika sekta ya nishati na sekta ya usafirishaji. Tunatakiwa kuhakikisha uzalishaji wa nishati safi unafikiwa, na katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi umelenga kuongeza uzalishaji wa nishati safi.
Than the current capacity.
Naye Norman Chege, mkurugenzi mtendaji wa nishati ya jua katika kampuni ya Davis and Shirtliff Limited, anajinasibu kwa namna ambavyo kampuni hiyo inafanya vizuri kwenye nishati ya maji huku wakizifikia nchi nyingi barani Afrika.
We are actually the leading water and energy solution provider in Africa.
Sisi ni kampuni inayoongoza katika nishati ya maji barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania tuna matawi 10, Kenya matawi 60 na jumla tuna matawi 90 ambayo ni vyanzo vyetu barani Afrika, na pia tuna jumla ya wahandisi 360 kwa sababu sisi ni kampuni ya wahandisi ambayo imethibitishwa.
And we are ISO certified.
Nick Lawson ni makamu wa rais Huawei Digital Power.
The cost of panels, solar modules, has been decreasing dramatically over the last decade.
Mauzo ya vifaa vya nishati ya jua yamekuwa yakishuka muongo uliopita, na kwa mwaka huu kuna rekodi ya kushuka kwa vifaa hivyo.
Has been decreasing dramatically over the years.
Katika nchi za Afrika tayari kampuni hiyo imeshazalisha zaidi ya megawati 450 za nishati ya jua. Nishati hii ipo kwa lengo la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame, mafuriko na ongezeko la joto. Aison Erasto, Mlimani TV, Elimu Kwanza.